Kafara ya Damu sehemu ya 34. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kabisa kama utalipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nashangaa tu kufuatana na mtu ambaye alikuwa amefanana kabisa na mimi. Mara baada ya kufika sehemu akaweza kuniita. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 34. Nikazipiga hatua kumsogelea huku hofu ikinijaa katika moyo wangu. Nikamfikia mtu yule, nikabaki nikiwa namtazama vile alivyokuwa akifanana kabisa na mimi. Nikabaki nimedoa nisiwe naelewa kabisa kama yule alikuwa ni mtu au alikuwa ni jini. Nilikuwa hata sielewi. Akanyosha mkono wake juu, nikaufuatisha. Macho yangu yaligota kwenye dirisha dogo lililokuwa juu. Sikupata kabisa tabu kulikumbuka lile dirisha. Lilikuwa ni lile dirisha nililokuwa nimetokea siku ile nilipokuwa nimeingia chumba kile kwenye parking ya magari hospitali. Nikarudisha uso wangu nikimtazama bila kuelewa ni kipi ambacho alikuwa anamaanisha. Kuna nini? Nikauliza kwa sauti ya chini. Ghafla wakati nikiwa naweka vizuri mguu wangu pale chini ili nipate kukanyaga vizuri, nikateleza, na katika kujitetea nisidondoke, nikaupeleka mkono wangu mmoja kuushika kwa mtu ule. Tukio la ajabu lililotokea pale liliniacha kinywa wazi kabisa. Yaani mkono wangu ulipita moja kwa moja, ni kama ulikuwa haujagusa kitu na kwenda kutua kwenye ukuta wa jengo lile. Ni kama nilikuwa sijamgusa vile. Nikautoa mkono ule haraka na kisha kusimama sawa sawa. Bado yule mtu alikuwa amesimama pale pale. Niliyatoa macho kwa mshtuko sana. Nilikuwa bado naendelea kustaajabu tu. Ina maana mimi nazungumza na pepo hapa au? Nilijikuta nikiwa najiuliza kwa mshangao huku mapigo yangu ya moyo yakienda kwa kasi ya ajabu sana. Jasho lilikuwa likinitiririka mwili mzima kama maji. Sikuwa kabisa na amani hata kidogo. Yaani bado yule kiumbe alikuwa anaendeleza kuonyesha kidole chake kule juu tu. Alikuwa bado naendelea. Nikanyanyua uso wangu kuweza kumtazama nisielewe kabisa nini alichokuwa anamaanisha. Mara kiumbe kile kikapotea ghafla. Kilipotea. Nilizungumza vile kwa taharuki huku nikiwa nadondoka chini mara baada ya kujirusha nyuma ghafla. Nikajiinua na kisha kuanza kukimbia. Nilikimbia sana nikiwa naelekea upande ule wa ziwa lile. Nilikuwa nakimbia sana, lakini kabla sijafika mahali ziwa lilipo, ghafla kuna sauti yenye mwangu ikasikika masikioni mwangu ikiita kwa nguvu. Ilikuwa inaita jina langu. Nikasimama mara baada ya kusikia kwamba nilikuwa naitwa. Tafuta namna yoyote utakayoweza, ingia mle dirishani, huko usiende. Sauti ile ikazungumza kwa staili ile ile ndani ya ngoma za masikio yangu yote mawili. Nikageuka kwa kasi kumtafuta mmiliki wa sauti ile, lakini sikuweza kabisa kumuona ni nani aliyekuwa anazungumza sauti ile. Sikuweza kumuona. Sikuweza kabisa kumuona mtu aliyekuwa anazungumza sauti ile. Mlindibo wa moyo wangu huku kupanda na kushuka kwa kifua changu ndivyo nilivyokuwa naweza kuvigundua kwa muda ule. Hofu ilikuwa imetanda sana juu yangu. Nilikuwa na hofu kubwa sana. Mwenyezi Mungu niepushe na hili baya linaloendelea kunitokea mimi. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikiwa naweka ishara ya msalaba kifuani mwangu. Aprili, fuatisha ile ambalo nimekuelekeza. Sauti ile ikajirudia tena katika masikio yangu. Nilipoangaza kumwangalia yule aliyekuwa anatoa sauti ile, hakuwepo. Hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anatoa sauti. Nikahisi labda pengine ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa ameniamrisha nifanye jambo lile. Basi sikusita kufanya lile ambalo nilikuwa nimeamrishwa. Nikaanza kusipiga hatua kusogea kule kwenye ile jengo. Nikalifikia. Nikanyanyua uso wangu kutazama kule ambapo dirisha lilikuwepo. Lilikuwa ni mbali kidogo. Nikatafuta namna ya kuweza kupanda kule juu, na ndipo nilipoiona ngazi kwenye ukuta ule. Nikaanza kuishika kwa lengo la kupanda kuelekea kule juu. Nilishangaa sana kuona kwamba kila ambapo nilipokuwa nagusa ilikuwa ni kama nimepaka gundi au mikono yangu ilikuwa na sumaku na kisha kuigusisha kwenye chuma. Ilikuwa inaganda mikono yangu. Kila nilipokuwa natoa na kuigusisha ukutani, ilikuwa inaganda mikono. Niliendelea na safari hadi kulifikia dirisha. Nikanumbukia ndani. Nikasimama mara baada ya kunumbukia mle ndani. Nilikuwa tayari ndani ya chumba chenye giza nene. Ghafla lile dirisha ambalo ndani lilikuwa likionekana kama mlango likajifunga. Nikageuka nyuma kwa mshtuko.
Niligeuka nyuma kwa mshtuko sana mara baada ya dirisha kujifunga. Giza likatawala bila hata kuonyesha dalili ya kwamba kulikuwa na mwanga. Kulikuwa kumetulia kimya. Nikaanza kutembea tembea huko nikiwa naipapaisha mikono yangu mbele kujaribu kuona kama nitakutana na chochote kilichokuwa kinanizuia. Macho niliyatoa pima mithili ya mtu aliyekuwa anatafuta sindano kwenye giza. Mikono yangu ilifika kikomo. Niligusa kitu ambacho nahisi kwamba ilikuwa ni ukuta. Wakati niko pale kwenye ukuta, kabla sijafanya uamuzi wa kujiondoa mahali pale, ndipo nilikutana na sauti kama ya kugongwa gongwa kwa viti pale ukutani. Nikatulia kuweza kusikilizia. Nikatulia kuweza kusikiliza sauti zile. Mara nikasikia sauti kama ya mtu akiwa anazungumza. Papasa mkono kuelekea kulia. Sauti ile ya awali ikasikika tena katika masikio yangu ikiwa inanielekeza. Nikanyanyua mkono wangu wa kulia na kisha kupapasisha ukutani nilipokuwa nimeelekezwa na sauti ile. Niligusa kitu kigumu, bila shaka kilikuwa ni kitasa. Nikashika vizuri, nikakibinya, na kumbe ulikuwa ni mlango. Nikaufungua mlango ule, nikatoa uso taratibu kuchungulia kule ambapo kulikuwa na mwanga. Nilikutana na kundi la watu wakiwa wameketi. Ni wazi watu wale walikuwa kwenye kikao. Niliwakuta watu wakiwa wameketi design kwamba walikuwa kwenye kikao. Ni madaktari au? Nikajiuliza swali, nilikuwa naendelea kuwatazama tu. Nilikuwa naendelea kuwatazama. Aprili. Nilistuka sana mara baada ya kusikia jina langu likimalizwa katika maongezi yao. Nilistuka sana vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.